Jambo IShowSpeed. Welcome to Kenya.
So guys, congratulations to me. It is unbelievable, guys. Guys, siamini. Speed has officially invited me on his African tour, guys.
Hi chat. Ni kama Vindi alijitoa kwa list. Juu mbona simuoni? Jeez, what?
Yes, kuna huyu famous streamer ambaye anajulikana kama IShowSpeed now. IShowSpeed huyu ni msee wa majuu, obvious ni msee wa States. So alipanga African tour ambayo ilikuwa inafaa kuchukua 28 countries. Now from those 28 countries lazima Kenya wangekuwa hapo because you know what? Kenya ni capital city of Africa, so Kenya lazima wangekuwa. Okay, so alianza streams akianza akiwa Angola. So alianzia Angola, I think akaenda South Africa na Zambia na huko kote kwenye alienda. Now before akuja Kenya alikuwa ameingia Rwanda, sawa sawa. Now unajua hii story venye ilifika Kenya kulikuwa na hype master, una get? Unajua venye kuna kuanga na ile design yenyewe hao watu wana push hii story. Unajua venye kuna kuanga na hype master, una get? Like wasee wanachachisha story kabla ifike. Now kuna msee anajulikana kama Vindi. Now Vindi, like Wakenya wanashanga, kwani ni aje Vindi ulikuwa umetupanga hivi na mbona hatukuoni mahali kwenye tulikuwa tunatarajia kukuona? Now Vindi alikuwa ameambia wasee yeye ndio IShowSpeed amemchagua yeye kama mtu atakuwa anapigisha IShowSpeed hapa hivi Kenya. Una get? Mpaka kuna vitu siku ametoa video akasema ni aje IShowSpeed amesema na badala, unaona, like IShowSpeed amesema amchagulie another 10 TikTokers. Sawa sawa, or not TikTokers, content creators.
E, Wakenya wenzangu, tulieni tu, mimi ndo ndawapeleka na rada.
Watu 10. So kwa hao watu 10 akatoa list yake kwa na moja akamfight kwa na OG. But you know, unajua ni aje? Okay, hii story yote ya Vindi I think ilikuwa story ya jaba. Unajua kwa nini? Stick to the channel kupeleka na moto
Connecting, connecting.
IShowSpeed ni nani? Mbona why is a lot of, I don't know, tension and stuff going on on social media over, I don't know, IShowSpeed. I don't even know his content. I don't watch him because personally unajua mimi ni kienyeji huko ushago, so vitu zingine they are not my thing.
Okay, IShowSpeed amesema kwamba Kenya ni country ambayo iko na ile love. Wanajua kuimpress wageni. Una get, like Kenya is the craziest country he has ever visited. Unaona, like hiyo ni country yenyewe ambayo visit akapiga a very successful stream. Unajua kwa nini? Now, Vindi alianza stream I think kitu saa 8 hapo hivyo mchana tu. Una get? Now kuanzia saa 8 hadi 6 msee alikuwa amegain 300 plus subscribers. Una get? 300,000 subscribers. Una get? Unasikia kitu unasema like 300 plus subscribers. Hiyo inaonyesha venye kuna love yenye Wakenya wanakuanga nayo ambayo si ya kawaida. Una get? Na pia hiyo inaonyesha venye Wakenya walikuwa wamehype hii story ile deadly sana, na bado Wakenya walikuwa wamengoja hii story kwa ubaya because walikuwa wanajua hapo tutapatana na Vindi, tutapatana na Khaligraph, tutapatana na Moja Kamfine, tutapatana na ma content creators wetu wenye at least watafanya 1 2 3, but it came to our surprise that hata Vindi mwenyewe umse mwenye alikuwa amesema IShowSpeed amemchagua akuwa atakuwa anampigisha maraundi hapa hivi, IShowSpeed mwenyewe hakukuwa. In fact,
Speed has officially invited me on his African tour, guys. Speed.
Kuna hii video, okay, ni picha. Kuna hii picha inaonyesha IShowSpeed wakipitana na Vindi. Unajua siku hizi mambo za AI ni mob, labda hata hii ni AI by the way. Unaona? So hii story ya Vindi na AI ilikuja mpaka ikakuwa ni kama wasee wanapigania ile opportunity of which Vindi ni kama alikuwa okay, najaribu tu kusema Vindi ni kama alikuwa ameona now this is the opportunity ya kugrab na usonge nayo. Now this is Malcolm akiongelea hii story vizuri kuhusu Vindi.
Ah, Vindi ako wapi jo? Vindi alikuwa anajichocha mtu wangu. Vindi alikuwa anajipiga kifua. Nisikize. Negative publicity ina matter sana kwa social media creation kwa sababu attention is the real currency. Algorithms huwa hazi reward morality, ina reward engagement. Na Vindi amekuwa mjanja hapa. Kwa social media kukuwa ignored inakwanga worse than kukuwa hated. Unajua algorithm doesn't care if people love you ama hate you, kwa sababu likes, comments, stitches, duets, hizo zote ndio engagement. Na Vindi amekuwa anapata engagement for the last 2 weeks. Ndio sasa ujue positive publicity huwa ina create ama ina build trust, na negative publicity huwa inafanya nini? Ina build reach. So na pia fanya ujue most viral content creators hawaku blow up kwa sababu watu waliwapenda, wali blow up because people could not stop talking about them. Watu wamekuwa wanaongea juu ya Vinde for the last few days. Unaona? Na pia inafaa ujue kitu moja, controversy huwa ina trigger emotions. Na emotions ina trigger comments, na comments ina trigger algorithm. Unacheki? Ndio msee ameelewa hii game. So social media doesn't reward, ama social media haita kureward for being nice, ita kureward ukikuwa relevant. Na huyu boys amekuwa relevant. So ukicontrol narrative, even bad publicity will work for you. Unacheki? Now, venye nimesema, positive publicity ina build trust, negative publicity ina build reach, na ukiwa silence ina build nothing. So mimi kwangu, salute Vinde, amejua kuicheza, usitake jua.
Unajua Vinde alikuwa amesema anachukua IShowSpeed ampeleke Mathare, ampeleke sijui Kibera, ampige kwa maslums. Unaget? So watu wakawa wanamrudishia, wanamwambia ni aje, hawezi peleka huyu msee slums wakati South Africa wamefanya hivi na hivi na hivi. Unaona venye country zingine wanaonesha, like wanaonesha at least mahali pazuri pazuri. Unaona get? Peleka msee nini expressway, at least ajione expressway. Unaona? Okay, iko. Lakini IShowSpeed, unajua IShowSpeed kukuja kufanya hizi streams Africa anataka kuonyesha the whites that Africa sio venye watu wanaichukulia. Una get? Like Africa sio poor venye watu wanajuanga Africa ni poor. Because ukiuliza kuna watu wenye wamezaliwa majuu wanajuanga Africa kitu yenye iko ni umaskini kabisa. Like Africa ni huko ni kwenye unaenda kuona tu wanyama, elephant, like huko ni kwa safaris. Ukitaka kujionea wanyama, elephant, lion, nini, enda Africa. Basa IShowSpeed hii tour ilikuwa ya kuonyesha wase wa huko hivyo the West that Africa pia kuna development, unaget? Kuna chopa, unaona kama leo amepandishwa chopa. So kulikuwa na gain kwake venye amefika Kenya. But kulikuwa na hizi okay, content creators wa Kenya walianza kubishana kwa sababu ya msee mwenye hata bado hajafika. It came to our surprise that Vindi mwenyewe hata hakukua. So mtu mwenye alichukuliwa na huyu dancer fulani anajulikana kama Kolo Blue. Huyu msee anakuta mimi mwenyewe nilishtuka because niliangalia hivi nikitaka kujua, nikitaka kuona Vindi because Vindi alikuwa amehype hii story deadly. Unaona? Vindi alikuwa amehype hii story deadly sana. Alikuwa amehype hii story deadly sana. Mpaka alikuwa anauliza mafans wake wa TikTok wampatie list ya wase wenyewe wanafaa kukua kwa hiyo stream ya IShowSpeed. Una get? Like IShowSpeed, like kama umejionea ile live stream ya IShowSpeed utapata huyu msee yenyewe ile kitu ilikuwa hyped vizuri because KICC kulikuwa kumefura mbaya. Unaona, like hiyo vibe ilinikumbusha once upon a time wakati ya Rao. Yeah. Rao ndiye angefanya kitu kama hiyo, si ndio? Yeah. Yeah. Hiyo ilinikumbusha mbali sana. So umse like ule msee ni deadly, si ndio?
So hii chat, poleni poleni leo kwa kuwapea update ya ndugu yangu, update ya IShowSpeed late. Niliwaambia vizuri, nimetuma proposal na mapicha kadhaa. Timu ya IShowSpeed ichague nganya. Nilituma nganya kama nne, but nganya pia mi nilikuwa na prefer sana ni mood ama opposite, but sana sana ilikuwa mood, na ndio hiyo muona mood imechukuliwa. Nilisema, niliwaambia tu hivyo hadi nikamwambia nganya itachukuliwa sana sana ni mood. Hamkuniamini juu mnanibeba tu, Vindi ni mtu wa chini, Vindi ni upcoming, Vindi hata hakuna mtu anamjua sana, tuambia nini? Mnaona? So guys, IShowSpeed to Rwanda is a here we go. Wakenya wenzangu, tulieni tu, mimi ndo ndawapeleka na rada. Shukran sana guys kwa wenye wananiweka kwa maombi, juu maombi zenyu, maombi yenyu inajibiwa. Na shukran sana pia kwa wazee wa kitambo kwa kuniweka kwa maombi. Wamejaribu kunipiga vita lakini imekataa. Guys, na mkumbuko wa Kenya sitawaangusha. Ndio hii bendera, acha nionyeshe. Mimi naenda juu ya hii bendera, hata silipwi. Hii hapa hii. Umeiona? Juu ya hiyo bendera ndo maana mimi naenda. So guys, Ndawapeleka na update next. Eh? Wacha hata kwanza kama ataenda kutembea Rwanda kidogo, alafu niwapeleke na update. Thank you guys. Nawapenda sana venye mnanipenda. Goodbye.
Vindi anasema vizuri sana, alitumia IShowSpeed nganya, alitumia IShowSpeed majina ya nganya, akamtumia ya mood na akamtumia ya opposite. Sawa sawa. Now IShowSpeed venye alikuwa huko akakutana na fan fulani hapo wa Kenya, akamuuliza what is mood? So ule fan alisema tu kivyake ambayo Wakenya wameona huyu ni fala because unaongea nini? Kwani hujui mood? Wewe hujui mood? Haujui gari ya kijana ya Ruto bwana, haujui mood wewe, hujui mood. So hiyo bado ni sababu number one ama number two ya kuonyeshana Vindi alikuwa anatupara because yeye kama alikuwa amesema vizuri sana, alitumia IShowSpeed nganya mbili, hiyo ilikuwa ya mood na ilikuwa opposite, so hiyo ilifaa kukua kwa akili yake already, okay. But sasa Vindi alitudanganya, yeah? Vindi man, unatudanganya aje basi? Sisi tulikuwa tumefurahi kuona wewe kama ma content creators wa chini, na ulikuwa unasema vizuri sana Vindi, unataka kuona ma content creators wa chini wakianzia chini wakienda juu, na ukasema venye wasi wanakupiga vita, ulikuwa unajipiga vita, yeah? Vindi ulikuwa unajipiga vita. Anyway, ni sawa tu, but imekuwa a very successful tour ya nani, ya IShowSpeed mazee. Hey, yule boys ni mdidi, si ndio? Ama ni upendo wenye Wakenya wako nayo. Anyway, nilikuwa na hiyo. Make sure umesubscribe. Yeah, make sure umesubscribe. Make sure umesubscribe. Umelike na umeshare. Adios. Muchacho.